Too bad for the game. Wakati wengine wakiwa kwenye maandalizi ya kujiandaa kusherehekea sikukuu ya Christmas ambayo itakuwa ni siku ya kesho tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Kuna wengine sasa hivi wako hoi bin tabani, wako hodi za wagonjwa wakisubiri matibabu, lakini pia kuna wenzetu uhai wao umeweza kustop na wanasubiri tu muda ufike ili mradi waweze kwenda kupumzishwa kwenye makazi yao ya milele. Lakini pia kama wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza hivi sasa una afya njema na una afya nzuri kabisa, basi mshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya ambayo ameweza kukupatia. Kuna story ambayo leo nimeweza kuiona kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii AUNTY EZEKIEL. Sasa AUNTY EZEKIEL bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuipost video clip ambayo inamuonesha mama ambaye anahangaika na mwanae, mama ambaye anapitia changamoto nyingi sana kutokana na maradhi ambayo yameweza kumkumba binti yake. Huyu mama amekuwa ni mtu wa kumbeba binti yake mgongoni, na ukimwangalia huyu binti tayari umri wake umekuwa umesogea kidogo, lakini pia kutokana na maradhi ambayo anayo huyu binti, kwa hiyo imepelekea mama huyu kuendelea kupambana na hizo changamoto ambazo anazipitia binti yake. Kwa hiyo mama amekuwa ndo kila kitu kwa binti yake, yani mama ndo amekuwa msaada mkubwa, yeye ndo kufua, yeye ndo kumbeba, yeye ndo kumbadilisha kila kitu. Sasa AUNTY EZEKIEL aliweza kuiposti hii video clip kwenye ukurasa wake wa Instagram huko, ili mradi watu wengine ambao wataguswa na hii story waweze kumsaidia huyu mama, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana huyu mama anapitia kutokana na maradhi tu ambayo yameweza kumkuta binti yake. Sasa baada ya AUNTY EZEKIEL kuiposti hiyo video clip kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Habari wapendwa, wengine wakiwa wanajiandaa na sikukuu wakinunua nguo, vyakula na kila kitu ili washerekee. Huyu mama yuko kwenye wakati mgumu na binti yake mkubwa ambaye kila kukicha anambeba mgongoni kwenda naye hospitali au kutafuta chochote. Natumaini kuna wengine wameshawahi kumuona akiwa amembeba mgongoni. Akiwa amembeba mgongo wake sasa hivi unauma sana na umeenda upande, lakini kingine mikono yake imepata fungus kwa sababu anafua kila siku nguo anazolalia mwanae, maana zinachafuka na mikojo. Angalia video inayofuata. Hela hana ya Pampers, hana uhakika wa kula milo mitatu. Jamani, na kuomba sana mpendwa wangu, tumfanyie huyu mama naye aone Krismasi. Jamani, hata wenye Pampers, mashuka, chakula na hata fedha ya kumsaidia, maana hata anapolala ni mtihani na amepanga. Kama umeguswa, naomba uchangie chochote kile kupitia namba 0754021301, au kama una Pampers, nguo, chochote, wasiliana nami kupitia namba 0713612533. Hizo ndo namba ambazo AUNTY EZEKIEL aliweza kuziweka katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuiposti hiyo video clip ambayo inamuonesha huyu mama ambaye amekuwa ni mtu wa kumbeba mwanae muda wote mgongoni. Ukimwangalia mwanae tayari umbile, yani ni mtu ambaye amekuwa mtu mzima, lakini kutokana na changamoto ambazo amezipata binti yake, kwa hiyo amekuwa ni mtu wa kubebwa muda wote. Kwa hiyo AUNTY EZEKIEL bwana ameweza kuguswa na changamoto ama mitihani ambayo anapitia huyu mama pamoja na binti yake. Kwa hiyo ameweza kuposti video clip kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha na huo ujumbe ambao nimeweza kukusomea, ili mradi watu wengine waweze kumsaidia huyu mama, kwa sababu kuna wengine watakuwa wanaenda kusherehekea sikukuu wakiwa na afya njema. Kuna wengine sasa hivi wanasubiria tu siku ifike ili mradi wafanye zile ahadi ambazo wao waliziweka, unaelewa hizo. Kwa hiyo huyu mama naye kuna vitu anatamani kwenye sikukuu kama hii, labda akiwa na mwanae wanaenjoy. Kwa hiyo AUNTY EZEKIEL bwana ameweza kumwombea msaada, na kama wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza vizuri, pia unaweza ukamsaidia huyu mama, na ama unaweza kunicheki mimi kupitia namba yangu 0699526715, ili mradi naye sisi pia tuweze kumchangia chochote kile ambacho tumeweza kujaliwa.